Usije ukamroga mwenzio ofisini kwa kutaka kile kiti ufike wewe bwana, eh? Umefahamu? Wala usimroge aliyo chini yako kwa kumuona yeye kaja ana master, wewe una digrii, sio? Ukaona huyu bila ya kumpiga ndumba yeye huyu atakuja kuwekwa kiti hichi huyu, hapa nitarudi nyuma mimi, ngoja nimroge. Usipate tabu shekhe. Anayemfikisha pale mtu ni Allah. Utahangaika upate dhambi, na huyu kama Mungu kakadiria kufika hapa atafika, wewe huna uwezo wa kuzuia. Usipate dhambi za bure. Kuna watu wanazika mbuzi wamewashona midomo, alafu wamewatia sanda, asiwe na mdomo huyu. Unamzika mbuzi asiwe na mdomo, utakuwa huna wewe. Allah anasema katika surati Dukhan, kam taraku min jannatin, wameacha mabustani mangapi mangapi, kam ya takthir. Wajua tena wafalme wasiomwogopa Mungu, kila kitu chao wao, kila mahala pazuri pao wao. Ndio Allah anasema kam taraku, sehemu ngapi ngapi wameziacha, min jannatin, katika mabustani, wa uyunin, na chemchem, wa zuruin, na mashamba, wa makamin karim, na majumba matukufu, wanafungua kwa rimoti, wa na'matin, wameachana neema ngapi ngapi, kanu alaiha fakihin, walikuwa katika neema hizo wanastarehe na kuenjoy. Allah anasema kadhalika wa aurathnaha qauman akharin, neema hizo, majumba hayo, mito hiyo, chemchem hizo, tukawarithisha watu wengine ambao wao wamezikuta tu wakarithi, eh? Wamezikuta tu wakarithi. Hivyo ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kwa nini Bani Israila Mwenyezi Mungu aliwalipa neema hizi? Watammati kalimatu rabbika alhusna ala bani Israila. Kwa nini? Bima sabaru. Sababu hiyo, bisababi sabrihim, kwa sababu walivumilia. Na sisi wacha tuvumilie. Ipo siku moja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atatupa neema na atatupa heshima. Uislamu wetu utakuwa na thamani na tutakuwa na kauli nao. Bima sabaru, Mungu aliwafikisha hapo kwa sababu ya subra. Allah anatuambia wabashiri as-sabirin, wape habari njema hao watu watakaokuwa na subra. Lakini as-sabru inda sadamati al-ula, subra inatakiwa pale unapofikwa na lile tukio mwanzo pale ndio uwe na subra, sio ulalamike kwanza alafu uje kusema huko ushahakikisha tena kaburi lishaota majani nitasubiri. Pale ulipofikwa mwanzo ndio urudi kwa Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shairi mmoja anasema as-sabru kasibri hina madhaqatihi walakin awaqibuhu ahla min al-asali. Subira chungu kuliko shubiri wakati unaionja. Shubiri kama umeionja chungu, lakini walakin awaqibahu, lakini mwisho wa ile shubiri ile, kama umepindwa na mshipa, mwisho wake ikiingia ile uchungu wake, chango linaachia lile, sio? Alhamdulillah, wewe ushapona hapo hapo. Basi vile vile na subira ni ngumu sana, lakini matokeo ya subira ni matamu sana. Bima swabaru, kwa sababu ya kusubiri, sawa, Ndiyo kilichowafikisha hapo. Wadammarna, ndiyo wadammarna ma kana yasna'u firauna wa qaumahu, tukayadamirisha yote aliyokuwa akiyafanya Firauni na watu wake, wa makanu yaarishun, na vile vyote walivyokuwa wakivijenga wakiviimarisha. Yaarishuna minal jannati wal mazari'i, ndio taarish, vile vyote walivyokuwa wakiviimarisha katika mazao. Ile zabibu zile ukilima ili zizae unajenga kama vipango, ipate kuja zile kamba zake zizalie juu zining'inie.